Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wengi wanajiuliza kwamba ni sawa na tumefurahi kumwona Dylan yuko ndani ya mjengo kama ambavyo tumetoka kukuletea taarifa kwamba bwana Diamond ameamua kwa surprise mashabiki kwa kuwaletea Dylan ndani ya mjengo.
Okay.
Watu wanajiuliza Hamisa Mobetto yuko wapi?
Swali la kujiuliza.
Unasikiaga zile movie za kibongo.
Au za wachawi. Za kichawi sasa zile. Inabidi tucheze tuna za kijambazi. Za kichawi tuziweke pembeni za wananichanganyaga sana ndugu zangu wa Bongo Movie. Wanaojifanya ujue mchawi hapo anatokea kwenye kona.
Kwamba ukisikia tu
Ukisikia mimba imetoka au jambazi anaingia.
Sasa watu wanasema vipi bwana? Hamisi nakuaje? Mbona hajaonekana ndani ya mjengo?
Hapa
Au ndo yale maneno ya Mwijaku kwamba Hamisa ni mwanamke mwenye focus. Ana self decision.
Unajua kuna watu sasa hivi kumwona tu hivyo Dylan wanaamini labda Mondi ndo akamchukua yule mtoto kamfuata. Au Hamisa kamwambia njoo mchukue, kama alivyosema alivyokuwa anasema naye Mange Kimambi kwamba sishuke kwenye gari mimi, njoo mchukue mtoto wako.
Mange Kimambi. Sishuke hata kwenye
Baadaye sisi kashangaa tukaanza kuona Diamond anakata kucha na Hamisa.
Watu watalia,
Watatoa machozi. Na Hamisa ana visa. Hamisa ana visa, anataka akaonyesha yuko hata anatoka kuoga. Kuwaumiza kwa sababu
Anasema Baba Dylan mafuta ya kujipaka
yako wapi? Nataka nijipake.
Akachanganyika. Watu
Wote wamesha, yani kwamba Hamisa ameshaona Zari matashiti alikuwa anafanya ni sawa, ipo zamu yangu na mimi nakuja. Tanasha naye amekuja amevuruga vuruga, mara anacheza cheza, mara si mara nyumba inadekiwa, si kitanda kinatandikwa. Sasa tu zamu yangu itafika. Wanaosema kwamba Hamisa hayupo, msee mkashangaa Hamisa mnamuona anamfutafuta maji, Diamond ametoka kuoga kichwani.
Lakini mimi natumaini hapa hamna Hamisa hapa.
Hayupo Hamisa.
Hapa.
Ndugu yangu, kuwa na akiba lakini mimi nahisi anaweza kawepo.
Kwamba unanipa onyo.
Kwa sababu mimi naongea kwa kujiamini kwa sababu nakumbuka maneno ya Diamond anasema hivi, alitakiwa Hamisa amlete waje, yani Hamisa ndio alitakiwa aje kabla nani? Ya Tanasha, yani waje na mtoto.
Maana yake waje wote wawili.
Umeona?
Sasa mbona Au Hamisa ndo alikuwa anafanya kazi ya kupiga picha eti?
Wiki nzima. Maana hiyo picha si ya mtoto. Kwa watu wanachotaka kuona ni picha za jumla za Diamond na yani familia kama ilivyo Tanasha, kwa sababu si ni bongo, hahitaji hata waandishi wa habari, maana amefika pale nini akaendelea na harakati zake nini, mtoto naye akazunguka.
Ameenda yeye kama yeye.
Kama
Hajafuatwa, hajafanya nini.
Ye mwenyewe ameenda Hamisa akampeka mtoto nini kwa hiyo huenda hii wiki ambayo alisema Diamond ndio hii hapa. Inaanza leo mpaka Jumamosi. Anarudi.
Kwa hiyo natumaini Hamisa yupo.
Anaweza kuwepo ndugu yangu. Acha tuone kufikia saa mbili, saa mbili tutaona kipi kinachoendelea. Maana tusiongee tukamaliza maneno. Mimi naamini Hamisa anaweza kawepo au asiwepo. Yote mawili yanawezekana. Lakini watu wanasema Hamisa hayupo.
Hamisa hamna hapa. Hamisa ana focus.
Kulingana na maneno ya Mwijaku.
Hamisa ana focus.
Kwa hiyo wewe unahisi amempeleka mtoto akarudi?
Hamisa.
Yaani
Au Diamond ndio amefuata mtoto. Kanaweza kakagoma kale kuleta
Hamna dawa.
Kumbuka kametangaza juzi hapa Hamisa kwamba yani corona, yani kila nikitaka kuolewa corona inaingia. Nikitaka kuolewa corona inaingia. Yani kwa kweli kwa maana yule ana mume.
Au ndo Mondi huyo anataka kumuoa.
Na ukumbuke tayari amefunguliwa Mobetto Kids Corner na mwanaume wake. Manake amefunguliwa juzi tu Mobetto Kids Corner na ameshakwambia kabisa kwamba huyu mwanaume niliye naye nitampenda kitofauti. Alafu leo aende kwa Diamond
Kwa maana au labda Hamisa anaweza asiende kwa kuogopa, kwa kumwogopa labda Bisandra.
Ndoa yake,
Kwa kumwogopa hata Bisandra.
Kwamba atamwamsha.
Kwamba endapo Maza anaweza likatokea timu hili kagongwa vitasa vya hatari tena timu zao akapata pa kuongelea.
Ama mimi nahisi ameacha kwenda kumheshimu bwana wake.
Lakini bwana wake tu akimwona tu Dylan alikuwa anahisi kama vile utakuwa umempeleka. Atatoa maelezo marefu sana.
Sasa anasema mimi nimemwambia mwijie niko nyumbani.
Sasa kama haya we mimi acha niishie hivyo, lakini mimi naamini Hamisa atakuwa amempeleka. Na mimi na
Sasa Hamisa akimpeleka na Mama Diamond akawepo pale au akaja naye kumsalimia Je, Mama Diamond atakuja kumsalimia mjukuu wao nadhani?
mjukuu.
Hapo na penyewe hiyo ni issue nyingine kabisa.
Kipengele kinachojitegemea.
Yaani hicho ni kipengele tosha kabisa, ni miaka ya Kobe. Yaani ni miaka 10,000. Alafu inategemeana. Kwa sababu alafu unajua sometimes
Lakini Mama Dangote inavyoonekana amchukii dogo.
Yeah, of course, kwa sababu kama anampenda mtoto wake alafu mjukuu ndo amchukie, inakuwa sio shika. Alafu Diamond anampenda mtoto wake, alafu Mama Dangote anampenda Diamond. Alafu leo hii tena aseme mimi kwa sababu mimi simpendi yule mtoto. Huenda hata kama ana bifu na Hamisa, lakini mtoto hana kosa lolote. Kwa hiyo unaweza tukamuona au ikawa ni njia ya Hamisa kumuomba msamaha mama. Ya ikaisha, tukaanza kuona mambo mengine kabisa. Yeah, unaweza kuta kukutanishwa hivyo, mama akaja.
Unaweza kashangaa kipindi hata huyu mtoto anapiga picha hapo, Hamisa yuko jikoni anapika.
Yeah, mama Dangote yuko pale.
Huwezi kujua.
Huenda ameyazungumza.
Kwa sababu Diamond kwenye story kaposti vyakula kule.
Yeah.
Huwezi kujua nani amepika.
Kwa maana yake unakuta vitu vimeshaongeleka zamani sana mapema. Kwa hiyo hapa wamefanya kwanza kwa, ukipita kwa Uncle Shamte amemposti Tiffah, nani huyu Mama Diamond amemposti Tiffah, Diamond ameenda siku kwa Tiffah kule. Kwa ulikuwa unataka balance story, baadaye unajua kuna tukio linakuja ambalo litamchefua huyu, inabidi tu balance kwanza, tu post kwanza Tiffah kila kona, yani kila ingo Juma Lokole fanya juu chini, post Tiffah, Uncle Shamte post Tiffah, Esma fanya chochote kuhusiana na Tiffah, ili baadaye tukio kuja litamvuruga akili, asije akasema mimi hamtaniona tena Tanzania. Ni moto. Zari alikuwa anasema kama mbona pamepoa, sasa matukio ndo haya hapa sasa. Je, unafurahia?
Kwamba matukio yaliyoibuka ndo haya.
Ndo haya sasa.
Vipi Zari?
Unafurahia? Na utamuona Mama Dangote anamsuka Hamisa, utafurahi. So unataka Insta ichangamke. Yaani hapo ndo
Eti vipi Zari unafurahia?
Unafurahia kwamba mbona pamepoa, mbona pamepoa Mama Dangote wanasukana na Hamisa, utafurahi. Ndio matukio haya yaliyomo sasa hivi. Yana trend. Itakuwaje?
Eti Mama Dangote anamsuka Hamisa.
Itakuwaje?
Kwamba Hamisa amemaliza kabisa.
Yaani mambo yameisha.
Amemaliza mgogoro.
Mambo yameisha kabisa. Wanacheka, wanagonga na chairs. Na Shamte pale yuko nini na story kama zote.
By the way, ni kitu kizuri sana.
Mimi nimefurahi sana kiukweli. Ametumia ungwana, wanaume, nini, busara.
Busara.
Kwa hiyo watu wanaongeaga sana mtandaoni nini nini.
Wewe na akiba.
Na sasa hivi kumbe wataanza kujifunza.
Wewe na akiba.
Watasema kumbe Diamond yuko hivi. Kumbe Diamond bana, yani tunamchukulia kumbe sio kabisa. Diamond kumbe anampenda yule mtoto wake.
Wewe na akiba. Wewe na akiba.
Hatari sana.
Utakuja waumie
Kuwa na mipaka ya kuongea. Unaongea kitu uwe na uhakika nacho, unafanya ukipinga na uwe unapinga kwa hoja ambayo ina mashiko, ukifanya kila kitu kifanye kwa yani uwe una sababu ya kukidefense na una kwamba Tiffah hapendwi na Diamond, unatoa sababu. Dylan hapendwi na Diamond, unatoa sababu. Unaona leo wanapendana, mtoto anakabidhiwa mpaka matuzo. Kama wewe mtoto wangu, angalia tuzo hizo nilizochukua babako. Leo hii Zari ndo matukio haya sasa yameanza kuja.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.